Msimamo wa ligi kuu ya humu nchini, ukipenda FKF Premier League standings. Na kwa sasa bado watu wangu wa Green Army wanaongoza. Wacha tuangalie jedwali namna limesimama. Posta Rangers walichoma bet. Mimi nilikuwa nimewekelea Posta Rangers washike tu kwa sare, lakini Gor Mahia Arocho ilikuwa na mipango ingine.
Gor Mahia hawana wenzao. Gor Mahia haina upinzani katika ligi hii. Manake tizama jadwali ilivyokaa. Yule ambaye anamfuata Gor Mahia ni Tusker chini alama 10. Bandari anakuja pale watatu chini alama 10. Na ukiangalia Gor Mahia anapocheza na Tusker huwa ni kawaida Gor Mahia atapata ushindi. Ukimwangalia Gor Mahia anapocheza dhidi ya Tusker, Posta Rangers, hata City Stars, yani zile timu ambazo
Mbona utaji KCB timu yako?
KCB pale haimkabili Gor Mahia. Mimi nakutajia timu ambazo zinamkabili Gor Mahia: Tusker, Bandari, Posta Rangers na City Stars.
Ndio.
Sasa mimi kwa mtizamo wangu Gor Mahia atalitua ligi. Swali ni je, baada ya Gor Mahia kulitua ligi atacheza vipi katika michuano ya bara Afrika? Hiyo ndio swali. Maana kwa sasa Gor Mahia hana mwenzake.
Hana mwenzake kweli.
Gor Mahia ndio timu ambayo sasa inafaa ianze kujipanga kucheza, sio kushiriki tu. Kucheza na kuwania kombe la bara Afrika. Maanake mwaka wa 87 hakuna timu nyingine eneo hili la Afrika Mashariki ambalo limetoa kombe hilo. Iwe ni Tanzania ambao kwa sasa wako juu, iwe ni Mganda, Kenya, ni Gor Mahia peke yake.
Gor Mahia.
Ikiwa Gor Mahia anataka kurejelea hadhi yake, basi Gor Mahia lazima akaekeza. Lakini ukiniuliza, Gor Mahia atalitua ligi, na naomba sana timu yangu ya Shabana iweze kung'ang'ana kusalia. Manake ndio timu ambayo kwa sasa ina washabiki wengi zaidi kiwanjani.
Maanake naona ujumbe inapenyeza, kuna jamaa anauliza Shabana alichezaje jana? Matokeo tu.
Shabana alifungwa na Bandari,
Alipigwa.
Asante, asante Arocho.
anajaribu kuchocha. Lakini sisi kama wana Shabana tuna imani kwamba hatutoki kwenye ligi. Shabana ana shida tu mechi mbili na ametoka pale chini. Hebu tizama, ukiangalia mkondo wa pili wa jadwali hii utapata kwamba Gor Mahia akiweza kupata kumradhi, Shabana ikiwa anaweza pata alama 6 ametoka kwa shimo.
Ndio.
Inategemea anapata wapi. Anapata wapi?
Anatoa wapi alama wewe?
Unajua Kolanda, huyu Shabana timu ambayo aling'ang'ana tu akapata alama na akampiga mabao mengi sana ni Nzoia.
Yes. Akora.
Tangu ya hapo hajapata ushindi wowote.
Ilisha mambo. Hatamuona, hatamsikia.
Jamani, nakukosoa hapo.
Nikosoa vipi?
Huyu Shabana alimfunga Tusker, tusisahau, na alimfunga hapa Nairobi.
Tuongelea uongozi mpya Pamzo alipoingia.
Mimi naongea kuhusu kwa jumla kikosi cha Shabana. Usije ukasema kwamba tulimfunga mnyonge.
Ndio.
Huyu Tusker ambaye ni nambari 2 nilimfunga.
Kweli?
Unajua?
Haya.
Unajua wakati mwingine unaongea kuhusu Shabana mpaka unawaamsha wale wazee wa Shabana. Watakuwa na hasira na wewe.
Tamla.
Hakuna vile, mimi narudia tena, timu yangu ya Shabana hakuna vile tunashuka kwenye ligi.
Shabana alama 18, namba wanashikilia 17, pamoja na Nzoia alama 16.
Muongezea alama 6.
Muhoroni wako juu ya Shabana alama 21. Kariobangi ndio wale nyu hapo 24. Unasema Shabana apate alama 6.
Tofauti alama ngapi?
Watapata wapi na kama jana kwanza hiyo safari ya kupata alama Arocho?
Nasema hivi, hebu jaribu tu.
Yes.
Jifanye tu.
Ndio hiyo, ndio niko nayo hapa, ndio hiyo hapa.
Muongezee Shabana alama 6 hapo.
Alama 6 akiongezewa Shabana kwa hizo alama zake 18 atakuwa na alama 24.
Ndio hiyo.
Na alama 24 itampeleka nafasi ya ngapi?
Tumetoka kwa shimo.
Sasa nani yuko tayari kutoka kwenye shimo?
Tumetoka kwa shimo.
Nani yuko tayari kutoka kwenye shimo?
Unajua Kariobangi Sharks na Muhoroni tutakuwa tumewapiku.
Kwa unafikiri Kariobangi atakuwa anatizama macho hivyo mkitoka? Unasema nini wewe na?
Haya, ni masala ya Shabana. Shabana msituangushe, tunawahitaji kwenye ligi msimu unaokuja, sababu tunahitaji washabiki wenyu ambao wanakuwa wanajitogoza kwa udi na uvumba.